Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa ameshangazwa na kazi za uzalishaji zinazofanywa na Jeshi la Kujenga Taifa JKT, huku akilitaka kuendeleza uzalishaji huo katika kila pembe ya nchi. Msigwa amesema hayo wakati alipotembelea banda la JKT Sabasaba, huku akisema watu waache kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa mazoea, huku teknolojia ambayo inatumiwa na JKT ni kubwa ikilinganishwa na hapo awali. Hizi ni ripoti zaidi.
Ni moja ya vyombo vyetu ambavyo vinatusaidia sana kujifunza namna ambavyo tutashiriki kwenye shughuli mbalimbali za uzalishaji wa Tanzania. Sasa kwenye banda hili kuna vitu vingi vya kujifunza. Nimefurahi kuona ufugaji wa samaki. Mimi napenda sana kufuga samaki, lakini pia nimefurahi kuona kazi nzuri za useremala. Hapa kuna fanicha nzuri za viwango vya hali ya juu na ambazo zimetengenezwa kwa mbao ngumu, mninga. Ni fanicha imara ambazo ni vigumu kuzipata sehemu nyingine. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni namna ambavyo zimetengenezwa kwa ubora. Na hili ni jambo ambalo nawapongeza sana JKT. Kwa mawazo yangu mimi, JKT ndio mahali ambapo panaweza kutuvusha kwa urahisi wa Tanzania. Kwa sababu tunapojifunza namna bora ya uzalishaji, iwe ni kwenye kilimo, iwe ni kwenye ufundi seremala, iwe ni kwenye ufugaji, tunaweza kutengeneza vijana ama wazalishaji ambao wanazalisha kwa weledi. Moja kati ya changamoto kubwa tulizonazo katika sekta ya uzalishaji kwenye nchi yetu ni kuzalisha kwa mazoea. Mtu analima eka 10, anavuna magunia 20, anaona amepata. Lakini kumbe unaweza ukalima eka 1 ukapata magunia 30, 40, yani eneo dogo mazao mengi. Lakini pili, changamoto nyingine kubwa tulionayo kwenye uzalishaji ni matumizi ya teknolojia. Na ukija kwenye banda la JKT unaona namna ambavyo teknolojia inatumika katika uzalishaji. Furahisha sana na ufugaji wa kutumia matanki. Kikubwa ninachokiona kwangu mimi ni kwamba kila familia kwa eneo dogo ilionao pale nyumbani unaweza ukafuga samaki. Kwa uwekezaji mdogo ambao JKT wanaweza kuja kufanya, utafuga samaki na utapata mlo ambao ni wa afya na unaoshauriwa na madaktari. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana hapa na nataka kuwapongeza sana JKT kwa kazi kubwa mnayofanya. Ombi langu kwenu, enezeni mafunzo haya maeneo mbalimbali Tanzania. Nchi hii ni kubwa. Najua mna vikosi kwenye maeneo mbalimbali, lakini maeneo yale ya vikosi hayafikiwi na baadhi ya Watanzania. Kwa pamoja na kuwepo kwa vikosi, mimi natoa changamoto kwa JKT. Angalieni namna ambavyo mtakuwa na kambi ndogo ndogo kwenye maeneo mbalimbali. Lengo ni kwamba vijana wote waweze kupata nafasi ya kujifunza namna nzuri za uzalishaji na mbinu mbalimbali za uzalishaji, iwe kwenye kilimo, kwenye ufugaji, kwenye kuongeza thamani ya mazao. Kwa mfano kama hapa unaona kuna alizeti zimetumika kukamua, tumepata mafuta, tumetengeneza asali, kuna mihogo, kuna nyanya, kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo JKT tunaweza tukaitumia kama moja ya nyenzo muhimu ya kutuletea mageuzi kwenye kilimo, mageuzi kwenye ufundi, ili tufanye vitu ambavyo ni bora zaidi ikilinganishwa na ambavyo vinafanyika sasa kwenye jamii.
Kwa majina naitwa Meja Joseph Ationgo, ni mwenyekiti wa kamati ya maonyesho ya 48 katika banda la JKT. Leo tunafurahishwa kwa kutembelewa na Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kuja kwenye banda letu, na amefurahishwa sana na kazi ambazo zinafanywa na SUMA JKT. Amefurahishwa kwa kuona jinsi SUMA JKT inavyotengeneza thamani. Pamoja na hayo, alichofurahishwa tena ni ufugaji wa samaki. Sasa katika hali hiyo, tunawaomba wananchi wote ambao wako katika Tanzania nzima waje SUMA JKT waone wenyewe kazi zinazofanywa na JKT. Hiyo itawapa elimu na upeo jinsi ya kutafuta namna ya ujasiriamali. Licha kwa kuwa wengi hawajui kazi ya JKT, wanaona JKT, lakini JKT ni sehemu ambayo inafundisha watu kila kazi ambayo inatakiwa.